Hivi leo tumeweza kuweka saini kwenye mikataba hii, mkataba wa kuweza kuweka umwagiliaji katika hekta 800 ambazo ziko kwenye mashamba matatu, shamba letu la Kilimi ambalo bahati nzuri shamba la Kilimi lina maji tayari, kuna bwawa pale lenye ujazo wa takribani lita 3,500,000. Kwa hiyo pale moja kwa moja wataenda, wakandarasi wetu wataweza kwenda kufunga mitambo ya center pivot moja kwa moja. Lakini tuna shamba la Msimba na Arusha. Haya mashamba mawili ya Msimba na Arusha yote tutaweka hekta 200 200, na bahati nzuri pale wameweza kuangalia upatikanaji wa maji, wameona kwamba wanaweza kupata maji, na swala la shamba la Msimba tayari wameshaonesha kuna baadhi ya visima ambavyo tayari vinatoa maji. Kwa hiyo katika mkataba huu watatuwekea, watachimba boreholes kwenye mashamba haya mawili, lakini kwa Kilimi tutatumia bwawa ambalo lipo. Kwa hiyo moja kwa moja wataenda kwenye kufunga mitambo ya center pivot, lakini pia katika haya mashamba mawili la Msimba na Arusha watatujengea eneo la kuhifadhi maji, bwawa ambalo linaweza kuhifadhi maji ya takribani megalita 45,000. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii ni safari nzuri ambayo tunaanza ya kuweza kuweka miundombinu hii ya umwagiliaji ambayo ilikuwa ni kiu ya sisi kama wakala, lakini pia Wizara ya Kilimo kwa ujumla. Kwa hiyo zaidi tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukiweka kilimo kwenye front seat, kiasi kwamba haya yote sasa yamekuwa ni matokeo ya nia njema na tamaa ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba basi kilimo chetu kinakuwa na tija na tunaweza kufanya kilimo cha ambacho hakitategemea. Kwa ujumla wake hizi fedha ni za mwaka huu wa fedha ambao tunategemea hizi hekta 800 zitaweka miundombinu ya umwagiliaji. Kwa ujumla tuna takriban karibia bilioni 18 ambazo zinaingia kwenye kazi hii ya
Kipekee mimi ni fursa kubwa, lakini pia ni encouragement kwamba tukiwa tunapewa fursa kama hizi kama vijana tuweze kudhamini serikali kwamba tunaweza na sio kwenda nje ya matakwa ya serikali. Kwa kipekee mimi namshukuru Mungu sana na kuomba kwamba shughuli niliyopewa ni kubwa, lakini nitaifanya kwa uadilifu na weledi wa hali ya juu, kwa sababu teknolojia tunayo, wataalamu tunao, na wengi wetu ni Watanzania.
Mkataba huu kama tunavyojua ni kazi yake kubwa na gharama yake ni kubwa, tunakwenda karibia milioni 18, bilioni 18. Kwa hiyo kisheria ulitakiwa upite kwa mwanasheria mkuu wa serikali ili upate kupekuliwa na tupate ruhusa ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kuendelea. Kwa kweli tunachoshukuru ni kwamba taratibu zote zimekamilika na umekwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali na umerudi bila kuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo tayari kwa ajili ya kutekelezwa au kufanyiwa utekelezaji wa mkataba huu.